Wakala wa serikali na kampuni ya utengenezaji wa ndege aina ya Airbus wamesaini mkataba wa ununuzi wa ndege mbili aina ya Airbus 220-300 zitakazotumiwa na shirika la ndege nchini ATCL. Mkataba wenyewe umesainiwa na makamu wa rais wa kampuni ya Airbus Africa Hadi Akum, na upande wa serikali ni afisa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali Benjamin Ndimila. Afisa mtendaji mkuu wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi ameeleza walipaswa kuagiza ndege tatu, lakini wanaanza na ndege mbili, huku pia akielezea vitu wanavyotaka viwepo kwenye ndege hizo.
Saini mkataba wa ununuzi wa ndege kama ambavyo alikuwa ametangaza Mheshimiwa Rais kwamba tunanunua ndege zingine tatu, na kwa leo tulikuwa tuna saini kwa ndege mbili za Airbus A220-300, mbili kutoka kampuni ya Airbus. Tayari hayo makubaliano ya kununua ndege yamewekewa uzito wa kisheria na kupewa sasa haki ya sisi kufuatilia utengenezaji wa ndege na wao kuwa na haki ya kupata linalotakiwa kufuatana na ununuzi wa hilo ndege. Lakini zitakuwa na muonekano tofauti kwa ndani. Zitakuwa na muonekano tofauti kwa ndani kwa sababu tumeamua ziwe na TV au na screen, sio TV, na screen kama zilivyo ndege za Airbus. Baada ya kutumia hizi mbili tulizonazo, tumefikiri kwamba tuziongezee aina fulani ya mvuto wa kibiashara na kumpa burudani zaidi.